Jana wakasilimu watu wawili Waislamu, takbir.
Allahu Akbar.
Haya, leo nani anataka kusilimu? Tuongeze kwanza hesabu, nisifunge hesabu. Nani iko tayari kusilimu?
Kule kule nyuma yako.
Masha Allah. Uko tayari kusilimu? Masha Allah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nkurunziza Joel.
Joel.
Yeah.
Unaitwa Nkurunziza Joel.
Nkurunziza Joel.
Kutoka wapi?
Kutoka Burundi.
Haya, nimesikia hiyo jina. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtoa kote toka Burundi mpaka hapa na akamuonesha hidayah. Waislamu takbir. Nini imefanya ukafikiria kusilimu?
Allahu Akbar.
Mimi nilikuwa napitia hapa kila siku. Mimi silikuwa watu wananiona, nilikuwa nabeba carpet za kila nini Mohamed. Mohamed ndio nafanyia kazi. Lakini nikaona upendo wake, niona ni mtu amejua Mungu ni nini. Kuna siku nilimuuliza swali moja, kwa nini mbona unapendana na watu wote bila uchaguzi? Akaniambia mimi nimebarikiwa. Mungu ndio kitu najua, na ndio maana ukifika hapa umefika kwenu, kwangu ni kwenu. Sasa tuko tunafanya kazi, usijiweke mbali, kaa karibu na mimi. Nikafurahia sana. Mpaka saa hii ninafikiria, hata tukiwa tunatembea, yana nimeambia karibu twende, kama ni chai na nimeambia tunakaa wote. Fikiria, kumbe Mungu kuna mahali anakaa. Sasa kwa nini mbona watu wengi hawataki kukua kama hawa? Kama hali tupo wote tunafika, wanatusalimia, wanatuongea. Hawasemi wewe ni nani, wewe ni nani. Na ndio maana nikaona Mungu yuko rohoni mwake. Sasa hata saa hii ndio nataka yeye anizalie hii dini. Wajua nilikuwa ninapitia hapa tu, nikaona tena kikao kimekaa. Wajua leo si hatuna kazi, ananiambia nenda ukatembee mahali nataka. Fika hapa tu, nilikuwa napitia pale nikaingia hivi mpaka nikafika hapa. Ndivyo.
Waislam takbir.
Allahu Akbar.
Waislam akbar. Huyu bwana amenikumbusha kitu kimoja. Indonesia kuna Waislamu 250 million Muslims. Uislamu iliingiaje Indonesia? Uislamu iliingia Indonesia kwa tabia nzuri. Sijui tushaelewana. Kwa hiyo Muislamu unapokuwa na tabia nzuri, hiyo ni dawa ambayo ina impact ambayo si ya kawaida. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisucceed kwa tabia.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Hiyo ni swali ngumu. Miaka ngapi? 60 60 60. Hiyo ni ngumu. Angalia huyu. Haya, Moses, nimekurudishia mic.
Naam. Naam.
Uko na swali?
364.
Eh?
364.
Haya.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikenguka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu.
Haya, mpe.
Mwalimu, ningependa unisaidie. Ili andiko linasema enyi watu mliopewa kitabu. Tunaona wenye walipewa kitabu ni watu wawili, Mayahudi na Manasara. Ili tuende usawa sawa. Ningependa kufahamu Mayahudi ni kabila?
Mayahudi. Mayahudi ni dini.
Ni dini. Na Manasara
Manasara ni dini.
ni dini. Sasa ningependa kufahamu kama Mayahudi ni dini na Manasara ni dini, na watu ndio waliopewa kitabu kabla ya Nabii Muhammad, ningependa kujua walikuwa wa dini gani? Kwa maana umeniambia Uyahudi ni dini, Manasara ni dini, na tunajua ya kwamba Uislamu ulikuwa tangu mwanzo wa Nabii Muhammad, Nabii Adam. Sasa kama Adam dini yake ilikuwa ni Uislamu, na tunakuja tunaona hapa kuna watu ni Manasara na Mayahudi ambao Uyahudi ni dini na Manasara ni dini. Je, walipewa aje vitabu na ili hali si Waislamu?
Haya.
Hata sijui umeenda kufanya nini kwa nani Musa. Hiyo nini iko wazi, haipeleka pale hiyo baruani. Hiyo nini iko wazi. Sijui hata umeenda kutafuta nini kwa Adam. Hiyo sanduku. Wewe umeuliza swali zuri. Hawa Mayahudi ni dini, Wakristo ni dini. Wanapeaje vitabu wakati Uislamu ilikuwepo? Ndiyo swali lako. Ni swali zuri. Haya, mpatie huyo 28:51. Wao wakipewa vitabu hawakupewa wakiwa Mayahudi, hawakupewa vitabu wakiwa Wakristo, walipewa vitabu wakiwa Waislamu. Uyahudi na Ukristo ulikuja baadaye. Uyahudi umekuja baada ya Taurati, Zaburi na Injili, na Ukristo pia imekuja miaka 14 baada ya Taurati, Zaburi na Injili. Ndio hivi dini zimebuniwa, lakini wakati vitabu hivi vikipeanwa, wale wa asili walikuwa Waislamu. 28:51 hiyo baruani.
Inasema hivi, baada audhu billahi minashaitani rajim.
Twende. Naam.
Na sasa kwa yakini tumewafikishia neno ili wapate kukumbuka.
Hey. Hiyo ni 28
Ya 28:51.
52, twende.
Wale tuliowapa kitabu kabla yake.
Subiri. Wale tuliowapa kitabu kabla ya Qur'ani. Hebu mpatie Musa maiki. Musa, tuliowapa kitabu ni nani na nani?
Na hawajataja jina pale kwa hii aya nimesoma.
Kwani sasa hivi umeuliza nikakwambia ni nani?
Hii imetaja, imesema Manasara na Mayahudi.
Na hapa inazungumzia nani?
Hapa imesema wale tuliowapa kitabu kabla yake,
Ni subiri, ni nani na nani?
Mayahudi na Manasara.
Na nani? Haya, mpe. Unajua si lazima kila mahali. Unajua watu sijui ni nini nawasumbua. Ameniuliza swali, nimemjibu. Wakati namuuliza swali ile ile anaanza leta ubishi. Yaani hawa ndio unaona mwingine mjinga mwingine hapa. Ati nimekuuliza swali ngumu. Wewe kama unataka kushindana, enda unaweka muhadhara huko unashindana huko. Hapa ni kufundishana. Ndiyo lengo letu, sio kupoteza wakati. Kama unaona wewe unajua kuuliza maswali sana, ungekuwa na akili, ungekuwa unatumia maji chooni, unatumia maji chooni, alafu unatoka nje unatembea. Sio unaenda unatumia karatasi alafu unatoka nje unatumia maji. Hiyo ni akili ya ujinga. Sasa usijifanye kama una akili. Wewe bado akili yako ndogo. Sasa huyu naye namuuliza swali kidogo tu. Ameniuliza ahlal kitabu ni nani? Nimewambia ni Mayahudi wa Kristo. Haya, asante. Nasoma aya nyingine, ahlal kitabu, anaanza ubishi. Hapa haijataja. Sasa unataka tuvurugane nini? Mbona unataka tuvurugane kitu ambacho saa nyingine sema tu basi mambo yaende. Haya, twende mwalimu.
Inaendelea kusema wale tuliowapa kitabu kabla yake wanakiamini hiki,
Naam. Unaona, waliopewa kitabu, yani Taurati na Injili na Zaburi, wanakiamini hiyo kitabu chao. Twende.
na wanaposomewa
Wanaposomewa yani waliopewa kitabu wanaiamini Qur'an, na wanaposomewa wanasemaje?
wanasema tunaiamini,
Wanasema, unaona, wale original wa ahlal kitab, Mayahudi na Manasara original, wanaposomewa Qur'an wanasema tunaamini. Kwanza, kitu ya kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua ni haki imetoka kwa Mungu. Twende.
hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi.
Hakika. Unaona, tena wanasema hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi. Sawa.
Hakika sisi kabla yake
Unaona, sisi kabla ya Qur'ani, yani sisi Mayahudi na sisi Manasara, kabla ya Qur'ani, twende.
tulikuwa ni Waislamu.
Unaona, kabla ya hapo walikuwa ni Waislamu. Wanaosema walikuwa ni Waislamu ni hao Mayahudi na hao Manasara. Bimaana kwamba katikati yao kuna Waislamu na kuna katikati yao kuna wale ambao walikengeuka wakaenda njia kombo, hao ndio makafiri. 98:5 aya iliyotangulia kusoma kitambo. Maanake wako group mbili, kuna Waislamu katikati yao na katikati yao kuna makafiri. Sasa Mungu ameumba vikundi ngapi? Viwili. Sasa wale katika Ahlul Kitab waliomwamini Yesu wakamfuata kivitendo, walimwamini Musa wakamfuata kivitendo, wale walikuwa ni Waislamu. Twende mwalimu.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Nao hawakuamrishwa kitu ila kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini, wawe waongofu na washike sala na watoe zaka, na hiyo ndiyo dini madhubuti.
Nao ila ndio twende ndio twende
Inaendelea kusema, hakika waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu.
Subiri, waliokufuru miongoni mwa ahlal kitab. Kwa hiyo kuna vikundi mbili, kuna waliokufuru na kuna waliosilimu. Waliosilimu ni Waislamu na walipewa vitabu wakiwa ni Waislamu. Waliokufuru ndio makafiri wanaosema kwamba Yesu ni Mungu, ambayo grupu yako huko na Vincent mkubwa wao. Pe mic. Shanipata vizuri?
Mwalimu, najua mimi nakuanga na utaratibu, isipokuwa pengine unakosa kunielewa, ndio maana huwa unasema namna hivyo, lakini hakuna shida, wewe nichukulie vile unanichukulia. Hapa mimi ningependa kujua, yani nikisema sijaridhika utaruka tena, unajua mimi nakuelewa mzuri sana, lakini hapa imesema hivi, waliopewa kitabu kabla ya Qur'an ni Mayahudi na Manasara, kama Nabii Muhammad bado. Sasa tena wewe umetuambia hivi, Qur'ani ikiteremshwa hao katika makundi mawili Manasara na Mayahudi, Qur'ani inasema Mayahudi na Manasara wanaiamini Qur'an,
Ni mimi nimesema ama ni Qur'ani? Inasemaje? Na kisha wanasemaje kabla ya Qur'ani? Wanasema kabla ya Qur'ani tulikuwa dini gani?
hata walikuwa Waislamu.
Isha maisha isha. Swali lingine.
Hapana.
Unajua haya ni kubisha tu. Yaani hata aya iko wazi lakini bado wanabisha.
Mwalimu mimi sijapisha.
Ngoja kidogo. Wewe tatizo yako nini? Maanake wewe swali lako lilikuwa hivi. Hawa walipewa kitabu wakiwa vipi? Nimekujibu kabisa ilivyo kwamba wamepewa kitabu wakiwa Waislamu kwa ushahidi wa aya. Nini ingine zaidi?
Na sasa kwa ushahidi wa aya pia inasema hao Wakristo na Manasara kabla ya Qur'an silikuwa ni dini.
Ndiyo kadini gani?
Wayahudi na Manasara wakapewa vitabu.
Ndiyo wale walio. Subiri kidogo, subiri. Subiri. Sasa nishajua shida yako. Kwa hiyo huyu mimi natibu homa lakini yuko na corona. Hii ndio tatizo. Mpatie nikuoneshe kitu. 3:113. Sikiliza hapa. Hii isikutie shaka. Maanake kuna Mayahudi na Wakristo. Wako vikundi mbili. Kuna wale walisalimu amri, kuna wale waliokufuru. 3:113 Qur'ani.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Inasema hivi mwalimu, karada usikie, wote hao si sawa sawa.
Naam. Unaona hao ahlal kitab, soma hii ya Farsi. Mpaka nikwambie soma Barwan ama soma Nasr Khamis, nikwambie soma Qur'ani, wewe baki tu kwa Farsi peke yake. Sawa? Unless nikwambie soma Barwan, nikwambie soma Noble, nikwambie soma Nasr Khamis. Haya twende.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Wao waliopewa kitabu
Wao waliopewa kitabu.
si wote sawa.
Unaona, they are not equal, they are different. Si wote sawa. Twende.
Katika hao waliopewa kitabu
Katika hao waliopewa kitabu
wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu,
na pia wanasujudu, yani
yani wamesilimu.
ai, ndio hiyo Qur'ani inasema hawako same ahlal kitab, hao Mayahudi na Manasara sio same. Kuna wale wanaosoma aya za Mungu usiku na pia wanasujudu, yani wamesilimu, bimaana ni Waislamu. Sasa kuna wale wazuri ambao wamesilimu na kuna wale wabaya ambayo wamekufuru. Sasa kitabu Mungu siku zote hawapi wabaya, wabaya anawacha na uovu wao. Mungu siku zote anawapa wazuri kitabu. Kwa hiyo wale wazuri ndio walipewa kitabu wakiwa ni Waislamu. Mfano tu nikuulize wewe, hebu mpatie mic, labda utanielewa. Taurati alipewa nani?
Musa,
Musa. Musa alikuwa dini gani?
kwa mujibu wa Qur'an vile imesema hapo,
Alikuwa dini gani?
Labda nikisaidia na andiko ya Biblia.
Wewe soma unakotaka. Ukitaka Biblia sawa, ukitaka Qur'ani sawa, mimi unioneshe tu dini ya Musa. Basi ukishajua dini ya Musa utajua wale waliopewa kitabu walikuwa dini gani. Haya, twende. Na pale kuna msomaji ili twende haraka.
Ngoja kidogo.
Haya. Kwa sababu Musa kapewa kitabu.
Inasema hivi, Matendo ya Mitume 7 aya yake ni ya 37. Inasema huyu Musa ndiye aliyewaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wenu
Huyu Musa ndio
alituinulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
ni ndio
Yeye ndiye alikuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye ya uzima atupe sisi. Sasa mwalimu, mimi nikisoma hili andiko, Musa anatuambia hapa ya kwamba ni yule Mungu alikuwa nao katika kanisa jangwani huko, vile walikuwa na wana wa Israeli katika jangwani wakitoka Misri.
Asante. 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 Kwa hiyo Musa akiwa jangwani alikuwa kanisani.
Kanisani.
Hiyo kanisa gani inaitwaje?
Kanisa gani? Kanisa ni kanisa mwalimu.
Inaitwa nini?
Kanisa ni kanisa.
Kanisa ni kanisa.
Kanisa ni kanisa.
Hebu nikuulize, wakati wa Yesu kulikuwa kuna kanisa?
Wakati wa Yesu. Wakati labda wewe vile wewe unaelewa,
Nakuuliza wewe unaijua.
si nikusaidie na andiko?
Wewe leta tu. Alafu tunarudi kwa Musa.
Labda ndio tujue sasa, tunataka kujua hiyo kanisa ikatoka wapi na wakati wa Yesu hakuwa.
Maana unanishangaza ati wakati wa Musa kuna kanisa. Haya, Musa amepewa Taurati. Musa alikuwa dini gani? Usiingie katika Taurati kitabu chake, ukimbie kwa Matendo ya Mitume. Kitabu kimeandikwa baada ya Yesu kutoka duniani. Hapa si unatuchekesha. Haya, twende. Wakati wa Yesu kulikuwa kuna kanisa. Hebu tuoneshe kanisa hiyo inaitwaje? Maana kuna Seventh Day Adventist, kuna Anglican, kuna Baptist Church, kuna gani, kuna Catholic. Hebu tuoneshe hiyo ilikuwa gani?
Sisi mbele ya Mwenyezi Mungu hatuna hiyo vile wewe umesema. Mimi najua kanisa ni kanisa.
Ndio, angalia huyu. Na ziko hapa ameandika kila mahali. Kila mahali umeandika. Ukienda pale mwisho senti, wewe huwezi ingia senti, wewe huwezi enda Catholic, wewe una kanisa yako, lakini ukija mbele ya Waislamu ati hiyo ni maneno yako. Msidanganye wazi. Haya, tuoneshe kanisa wakati wa Yesu.
Inasema hivi Mathayo 18:17.
Haya.
Nasema na wasipowasikiliza wao liambie kanisa, na wasipolisikiliza kanisa pia na wewe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni. Hapo juu tunaambiwa ya kwamba Yesu anasema hivi, mnapokosana kwa jambo lolote na muendee mmoja wenu, nyinyi wawili mkiwa mmekosania jambo, na huyu hiyo kosa yenu akose kutatua, tunapewa promotion ya kwenda wapi?
Ehe. Kuambia kanisa.
Kuambia kanisa, ili kanisa itusaidie.
Asante. Asante.
Tunaona iko katika Injili.
Haya, Musa, hebu chukua hapo hiyo Biblia ya Kizungu, peleka pale nimfundishe, ajui kanisa ni nini.
Naam. Naam.
Chukua hiyo Biblia ya Kizungu, peleka pale.
We Musa, leta Biblia ya Kiingereza.
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Kwanza umesoma Matendo 7, peleka pale Biblia ya Kizungu iko hapo juu. Kwanza amesoma Matendo 7:37 kwamba Musa alikuwa jangwani na kanisa. Sasa anataka kuja kutudanganya kwamba Musa alikuwa katika jangwa na nini? Kanisa. Bimaana jangwani kulikuwa kuna kanisa. Nikimuuliza kanisa gani, hajui. Hakuna jengo lolote lilikuwa linaitwa kanisa wakati wa Musa. Wacha kwa Musa mbali, hata wakati wa Yesu hakuna andiko linaitwa kanisa. Jengo linaitwa kanisa hakuna. Mwalimu, 7:37 Acts of Apostles.
Naam.
Soma tuone ni kanisa gani hiyo inazungumziwa. Maanake kanisa katika Biblia ina fasiri mbili. Fasiri ya kwanza ni jengo. Jengo, kuna jengo ambalo Waislamu wanaingia ndani, inaitwa msikiti. Kuna jengo ambayo Wakristo wanaingia ndani, inaitwa kanisa ama church. Kwa hiyo kama hiyo jengo lilikuwa na Musa, Tutajua ni ukweli. Kama hapana, utatuambia. Manake hiyo ni maana ya kwanza. Haya, maana ya pili ya kanisa ni mkusanyiko wa watu. Mfano, namna tulivyokusanyikana hapa. Hii kwa lugha ya Kigiriki inaitwa kanisa. It's a congregation. Sasa huyu anachukua ile kusanyiko la watu, ndiyo ati anakuja kutuonesha ati dini ya Musa. Mimi sijakuuliza aliko kwako Musa, nauliza dini yake. Twende kwanza 7:37 kwanza nikanyage, na ile 16 ngapi? 17 pia uende pale nikanyage.
Act of Apostles 7:37.
Hey, twende.
This is that Moses who said unto the children of Israel, a prophet shall the Lord your God raise up unto you of your brethren, like unto me, him shall you hear.
This is that Moses. Hey, twende. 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 Twende.
This is he that was in the congregation, that was in the congregation, congregation, congregation.
Hey. Hebu rudia, that is in the church. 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 Sasa huyu muongo, uongo ushatoka. Manake kusanyiko la watu inaitwa kanisa. Kwa hiyo alikuwa na wana wa Israeli katika Kigiriki wanafasiri hao ni kanisa. Ile congregation. Mimi sijakuuliza congregation. Na maneno hayo hayo Yesu akisema liambie kanisa, si jengo, pia ni kusanyiko la watu. Kawaambie kusanyiko la watu la wazee. Enda kwa wazee wakusanye, waambie tatizo yako, sio kanisa kama jengo. Mimi sikukuuliza majengo ati Musa alikuwapo wapi. Swali langu, dini ya Musa ni ipi? Mrudishie mic.
Mwalimu, nakushangaa sana.
Wewe unashangaanga siku zote.
Ni lazima nishangae siku zote kwa sababu umesema mzuri, ukasema hivi Mayahudi ni dini, Manasara ambao ni Wakristo ni dini, na ndio nimekuja hapa tena na kuonyesha kule katika aya ya Biblia inasema huyu Musa alikuwa kanisa jangwani.
Angalia, subiri, subiri.
Sasa hapo
Sijakuuliza Musa alikuwa wapi jangwani. Nisikilize. Kama alikuwa kanisani, msikitini, wapi? Sijakuuliza. Swali langu, Musa amepewa Taurati, tumekubaliana, sawa, hatuna tatizo. Swali, huyu Musa aliyepewa Taurati, dini yake gani? Dini ya Musa, dini.
dini ya Musa ndio nisaidie Qur'ani 3:99, Qur'an
Si mahali alipokuwa. 3:99.
3:99 Qur'an.
Ah. Haya. Biblia imekosekana. Yaani Musa akapewa Taurati, ndani ya Taurati haifundishi dini ya Musa. Unaona? Kwa hiyo napouliza dini ya Musa lazima Qur'ani itetee. Maana ile kitabu haijitoshi. Hatuna tatizo. 3:99 Qur'ani, dini ya Musa, mpe.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Haya.
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu katika njia au dini ya Mwenyezi Mungu wale walioamini, mkaitafutia kosa na hali mnashuhudia kuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu isiyo na kosa.
Haya. Haya. Haya, mpe.
Unajua mwalimu, ngoja, si ni mwalimu ndiye anafundisha ama mimi ndio tunafundishana na mwalimu? Mimi ninaposhangaa ukisema neno dini dini, ni kama labda unatuambia kuna chombo fulani. Hapa tunapata ndani ya Qur'ani maana ya dini, maana yake ni njia. Hii ni njia. Ungeniuliza njia, kwa sababu wewe ukisema dini sasa utakuwa unapoteza wale wengine.
Angalia. Subiri, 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 subiri. Usinitengezee swali unavyotaka. Wewe ulipokuja kwa Mayahudi na Wakristo ulikuwa unauliza dini, na ukauliza hawa walipewa kitabu wakiwa dini gani? Nikakwambia wakiwa Waislamu, kwa sababu Uyahudi na Ukristo umeanza baada ya Yesu kutoka duniani. Sasa ukaleta ubishi. Ili tumalize ubishi, nikakuuliza swali very simple. Musa alipewa kitabu gani? Umekubali Taurati. Nikakuuliza sasa, kama Musa kapewa Taurati, ili tumalize ubishi, tujue huyu Musa dini yake, Musa alikuwa dini gani?
Unajua mimi nimekupea maandiko na ukakataa Abbas. Wewe sijui wewe unataka nikupee maandiko gani?
Haujanipa maandiko. Wewe unanipa andiko ati Musa alikuwa jangwani na congregation. Mimi najua Musa alizunguka miaka 40 akiwa na congregation. Mimi sina tatizo.
Maana haya congregation kwa maana yake kwa Kiswahili imesemaje?
Kusanyiko. Subiri kidogo.
Imesemaje?
Mimi sitaki maana, mimi tatizo yangu ni hii. Dini ya Musa ni gani? Ili kwamba tuone kwamba yeye amepewa Taurati na wale aliowapa Taurati aliwapa akiwa katika dini gani? Simple.
Ndio hii basi, ndio hii.
Gani? Gani?
Ndio hii, hata mimi nashangaa Qur'an inaposema hapo wazi.
Inasemaje?
Inasema hivi: wale ambao walilazimishwa kutoka majumbani mwao si kwa lolote isipokuwa ni kwa kuwa wamesilimu na wamesema Mola wetu ni Allah mtukufu peke yake, na lau si mpango uliowekwa Allah mtukufu wa kuondoa maonevu ambayo kwao wanaifaika watu wa dini zote zilizoteremshwa na kurudishwa ubadilifu kwa kuruhusu kupigana.
Hai.
Haki hii ingeshindwa katika kila umma.
Subiri. Angoje kidogo. Mimi nafikiri subiri, subiri.
Sina kusomea mwalimu.
Hiyo aya unasoma ni habari ya Muhajirun. Musa ingia hapo. Hii ni habari zingine mbali kabisa. Usitusomee kitu ambacho Mungu anazungumza mambo mengine, unataka kumuingiza Musa ndani.
Kwani umesema dini gani?
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Usipotezee muda. Wewe mimi najua ni mtu mzima na nishakuelewa. Na watu walioko hapa wa Kristo wamesubiri kujua dini ya Musa, haukutoa. Fanya hivi, hebu mpatie huyu maiki kidogo. Mwalimu, wacha tumalize ubishi, au sio?
Naam. Ndio.
Swali lake na kwa wale ambao wamekuja saa hii, alikuja akauliza kwamba hawa ahlal kitab wamepewa kitabu wakiwa dini gani? Nikamsomea 28:51 kwamba hao ahlal kitab walipewa kitabu wakiwa ni Waislamu, kwa sababu tangu kitambo wao ni Waislamu. Unaona, akabisha.
Naam.
Nikamuonesha kwamba ahlal kitabu wako wawili kwa ushahidi wa Qur'ani 3:113 kwamba kuna wale waliosilimu na kuna wale waliokufuru. Kwa hiyo waliosilimu ndio waliopewa kitabu. Ubishi akazidi, nikamwambia basi ili tumalize ubishi, dini ya Musa ni gani? Ili tukipata dini ya Musa tutapata dini ya wafuasi wake, sio?
Naam.
Sasa amezunguka, ananionyesha Musa alikuwa na congregation jangwani, sikukuuliza. Anaenda kule, sija kuuliza. Unamtolea maana ya dini, sija kuuliza. Very simple, unajibu tu hivi. 10:84 Qur'ani, tunamaliza dini ya Musa, tunaenda kwingine. Tukishajua dini ya Musa, tutajua alipewa kitabu akiwa dini gani na wafuasi wake walikuwa dini gani, halafu mchezo na kubishi pia tunamaliza, ama sivyo?
Ndio.
Maana tunazunguka muda mrefu bure.
Swali ilikuwa rahisi.
10:84, alafu kimaliza 10:84 nenda 10:87 tunafunga kazi.
Swali ilikuwa rahisi sana mwalimu.
Si rahisi. Wewe sema tu alikuwa Muislamu.
Kama alikuwa wa dini hiyo tumalize.
Kama alikuwa Myahudi tunakunyonga nyonga kidogo tu, unatotoa povu alafu tunakuacha. Hatukuumizi sana. Ama unasema Mkristo, ndio hapo unaumia kabisa.
Hapo anakufa kabisa.
Hapo utakufa chamende. Haya, 10:84 Qur'ani.
Haya. Kaa tayari usikize. Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Twende.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Musa akasema, enyi watu wangu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye
ni nani nyinyi?
kama nyinyi Waislamu.
Unaona? Kwa hiyo kumbe Musa anajua yeye Muislamu na watu wake ni Waislamu. Sasa Mungu aliwaambiaje hao watu wa Musa? Teremka 87 kuonesha kwamba wao walikuwa ni Waislamu. Nenda 87.
Na tukampelekea wahi Musa na ndugu yake,
Na Musa na ndugu yake tukawapelekea wahai,
kwa watengenezeni majumba
watengezeni majumba watu wenu katika mji.
watu wenu katika mji, na zifanyeni nyumba zenu ndiyo msikiti.
Unaona, na Mungu akamwambia Musa afanye nyumba zao, watu wa Musa wafanye nyumba zao ndiyo misikiti. Sasa wewe huyu ambaye Musa anasema nyinyi ni Waislamu, na hao ambao Mungu anawaambia fanyeni nyumba yenu iwe misikiti, inawezekana wakawa kweli Wakristo? Jamani, inawezekana?
Swali ni
Inawezekana wakawa Mayahudi?
Haiwezekani. Ukristo ni dini iliyokuja miaka 14 baada ya Yesu. Hakuna dini ilikuwa inaitwa Ukristo. Uyahudi ni dini imekuja baada ya Ukristo ili kukaunta Ukristo. Hizo zote zimekuja baada ya Yesu. Wakati wa Yesu kulikuwa kuna dini. Sasa tumia akili yako, kaa chini, chukua chai, kunywa taratibu, anza jiuliza kama Uyahudi imekuja baada ya Yesu na Ukristo imekuja baada ya Yesu, je, wakati wa Yesu kulikuwa kuna dini gani? Au sio?
Mwalimu, hii hata
Wewe mwenyewe utapata jibu, wala hautabisha.
anahitaji akili kidogo tu, si sana.
Kidogo tu. Unachukua tu shilingi 30, nunua soda Fanta, unakaa chini ukinywa ya kwanza na ya pili, alafu unajiuliza swali, kabla soda yaishe utakuwa umepata jibu. Waislamu takbir. Kazi nishamaliza. Kazi nishamaliza. Swali lilikuwa hawa waliopewa kitabu walipewa katika dini gani? Nishamaliza kazi. Haya ubishi tukaonesha kwamba hata Musa mwenyewe Muislamu, watu wake Waislamu. Kwa hiyo mambo yashaisha. Labda tuende kwa swali lingine, lakini kabla ya swali, Waislamu, ai mbona Allahu Akbar, takbir. Jana wakasilimu watu wawili Waislamu, takbir. Haya, leo nani anataka kusilimu? Tuongeze kwanza hesabu, nisifunge hesabu. Nani yuko tayari kusilimu? Masha Allah. Uko tayari kusilimu? Masha Allah. Unaitwa nani?
Mimi nitakuuliza Joel.
Joel.
Yeah.
Unaitwa Nkurunziza Doi Joel.
Nitakuuliza Joel toka Burundi.
Kutoka wapi? Nimesikia hiyo jina. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtoa kote toka Burundi mpaka hapa na akamuonesha hidayah. Waislamu takbir. Nini imefanya ukafikiria kusilimu?
Mimi nilikuwa napitia hapa kila siku. Mimi silikuwa watu wananiona, nilikuwa nabeba carpet za kila nini Mohamed. Mohamed ndio unafanyia kazi, lakini nikaona upendo wake, niliona ni mtu amejua Mungu ni nini. Kuna siku nilimuuliza swali moja, kwa nini mbona unapendana na watu wote bila uchaguzi? Akaniambia mimi nimebarikiwa, Mungu ni kitu najua, na ndio maana ukifika hapa umefika kwenu, kwangu ni kwenu. Sasa tuko tunafanya kazi, usijiweke mbali, kaa karibu na mimi. Nikafurahia sana mpaka saa hii ninafikiria, sasa tukiwa tunatembea tena, nimeambia karibu twende, kama ni chai na nimeambia tunakaa wote, fikiria kumbe Mungu kuna mahali anakaa. Sasa kwa nini mbona watu wengi hawataki kukua kama hawa? Kama hali tupo wote tunafika, wanatusalimia, wanatembea, hawasemi wewe ni nani, wewe ni nani. Na ndio maana nikaona Mungu yuko rohoni mwake. Sasa hata saa hii ndio nataka yeye anizalie hii dini. Wajua nilikuwa ninapitia hapa tu, nikaona tena kikao kimekaa. Wajua leo si hatuna kazi, ananiambia nenda ukatembee mahali nataka. Fika hapa tu, nikawa napitia pale nikaingia hivi mpaka nikafika hapa. Hivyo.
Waislamu takbir. Waislamu akbar. Huyu bwana amenikumbusha kitu kimoja. Indonesia kuna Waislamu 250 million Muslims. Uislamu iliingiaje Indonesia? Uislamu iliingia Indonesia kwa tabia nzuri. Sijui tushaelewana. Kwa hiyo Muislamu unapokuwa na tabia nzuri, hiyo ni dawa ambayo ina impact ambayo si ya kawaida. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisucceed kwa tabia nzuri. Kwa hiyo kilichomfanya huyu sio muhadhara, ni tabia nzuri ambaye ameona kwa bosi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi bosi wake, ampe moyo huo huo.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi kutokana na shari ya shetani, amuhifadhi kutokana na hasad, amuhifadhi kutokana na ain, na vile vile Mwenyezi Mungu amlipe janna.
Amin. Amin. Amin.
Na ile moyo ambaye anaendelea hiyo, Mwenyezi Mungu amweke katika mahali ile ile na mdhibitishe, na vile vile aijaze moyo wake iman.
Amin.
Tusemeni amin.
Amin. Amin inshallah.
Masha Allah. Sasa ndugu yangu, ukitaka kuwa Muislamu ni rahisi. Nenda pale nikuoneshe tu kuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu, na hao wote ni ndugu zako. Yaani huyu amesilimu kwa tabia. Ndio wewe Muislamu unapokaa na asiyekuwa Muislamu, unachunga sana mienendo zako na tabia zako. Tabia yako inaweza ikatoa mtu katika Uislamu, na tabia yako inaweza ikaingiza mtu katika Uislamu.
Mpatie rafiki yetu mic pale. Mpatie ule mic. Hao wanapobisha, wacha Uislamu, watu wazidi kuingia katika dini. Ndugu yangu, hebu fanya mkono wa kulia hivi. Wa kulia. Huyo ndio wa kulia na wa kushoto. Ule. Inua tu hivi juu kidogo na kidole nyosha namna hii. Maana yake Mungu mmoja, sawa? Fuatilia maneno haya nyuma yangu, sawa? Usiinue juu sana, weka tu hivi kiasi. Hivyo tu. Haya, chukua mic. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha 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 illa Allah Allah wa ashhadu anna
Ashhadu an la ilaha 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 illa illa Allah Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul lahi.
Muhammad Rasulu Lahi. Maneno hayo ushakuwa Muislamu ndugu yangu. Ushasikia vizuri? Hiyo maneno umefutiwa dhambi, hiyo maneno umefungua peji mpya katika maisha yako, hiyo maneno wewe ushakuwa ndugu yetu hapa. Sisi ndugu yako, wewe ndugu yetu. Umesikia vizuri?
Nisikia vizuri.
Rudia maneno hayo kwa Kiswahili. Sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yeye si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Yeye si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Waislam takbir! Kanisa inazidi punguka tu. Juzi tatu wamepunguka kanisani, Waislamu tumeongeza tatu. Jana wawili wamepunguka, Waislamu tumeongeza wawili. Leo mmoja amepunguka, Waislamu tumeongeza. Waislamu takbir! Yaani Uislamu inazidi. Na mimi maneno kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itazidi tu kuendelea. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu katika Uislamu. Jambo linafuatia ni jina. Sawa? Kuna majina mazuri mazuri. Hebu toa hii gari jameni. Kuna majina mazuri mazuri za Kiislamu, sawa? Pengine wewe ulikuwa unasema nikiwa Muislamu nitaitwa hivi ama nitaitwa vile. Pengine utasema nitaitwa Abdullahi, ama bosi yako anaitwa nani?
Muhammad
Unaonaje nikupee jina kama ya bosi yako?
ndio nataka ndio kusema nini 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 nataka
Waislamu takbir. Sasa wewe unaitwa Muhammad. Muhammad Nkurunziza. Sasa unaenda ambia bosi chakuwa Muislamu na mimi naitwa Muhammad Nkurunziza. Sawa? Unafanya kazi hapa Isli?
hapa pote nazunguka Isiri huko nini Sauti C Sauti B huko pote tunazunguka.
Okay. Sasa nafasi unaweza pata ya kusoma, si ndio? Haya, njoo upande huu nitakuonesha mwalimu ndio huyo hapa, alafu mnazungumza na yeye akupatie mafundisho ya Uislamu. Sasa ujue Uislamu, ujue upendo wa Uislamu inatokana na nini, na wewe naye ukuwe na upendo huo na tabia nzuri, watoto wako, ndugu zako, wazee wako wakiona tabia yako nzuri, wenyewe watakufuata. Shasikia vizuri?
Asante sana.
Karibu sana. Waislamu takbir.
Allahu.
Haya, nani mwingine anataka kuwa Muislamu?
Yeye sasa ishakuwa VIM.
Mwingine, huyu ni VI, mwalimu ndio huyu. Mwingine anataka kuwa Muislamu. Yahya. Hebu ngojea kidogo. Nani mwingine anataka kuwa Muislamu?
Mwalimu huyu anataka mic, si
Unataka kuwa Muislamu?
hapana swali, anataka mic.
Kabla ya swali. Mimi najua wewe kila siku unasema nataka kusilimu lakini na swali. Haya, kama una swali ukimaliza unatoa salamu.
Mimi nimekuuliza wewe ni mwalimu, si ndio?
Hivi ndio vile tunafanya.
Na nakuheshimu. Swali yangu ni kwamba
Haya, uliza ya haya.
nyinyi mnaamini na kiama?
Kiama.
Mnaamini siku ya ufufuo? Juu ukisema ndio ndakuhoji na hiyo.
Subiri kidogo. Muislamu hau Muislamu, subiri kidogo.
Unaamini na
Muislamu hau Muislamu isipokuwa mpaka aamini kitu kinaitwa akhira. Na hii akhira, subiri, ndio ndani yake kuna kiama, kuna mambo mengi, mambo yani imekusanya mambo mengi ndani yake ikiwa na kiama, yani kuna kitu kinaitwa msimamo ama wakati wa mwisho.
ndio. Ndio.
Ndio. Na hiyo siku ukisoma kuna hadithi inasema Yesu yeye ndio alama ya kiama, si ndio?
Sio hadithi. Hiyo ni aya ya Qur'an.
Aya ya Qur'an imefafanuliwa na Yusuf Ali ama amefafanua, si ndio?
Yusuf Ali amefafanua ndio.
Sasa kama Yesu yeye ndio anakuja, yeye ndio alama hiyo kiama. Sasa mimi nimfuate Muhammad kwa nini sasa?
Asubiri. Inasema yeye ni alama, haijasema Yesu.
Si ndio alama?
Subiri kidogo. Kuna neno alama na kuna neno kufuata.
Ina maana gani?
Subiri kidogo.
Ina maana hivi, si ndio? Ukiona Yesu ujue kiama ishafika, si ndio? Si ndio maana yake? Si ndio hiyo?
Haijafika.
Alama maana yake ni stamp.
Hebu zungumza umalize.
Ni kama ukiona matope, si unajua tu hii ni alama ya mvua, si ndio? Kwa hivyo hiyo ufafanuzi ya Yusuf Ali inasema ukiona tu Yesu ujue hiyo ni kiama direct. Yaani watu wameanza kufufuliwa.
Sasa John, sikiliza. Unajua unakuwa na maneno mengi. Wewe mtu anaweza enda midwave, wewe uko shortwave. Sasa wacha nikufafanulie taratibu tu. Uko tayari kunisikiliza?
Ndio.
Haya, tunaenda taratibu. Qur'ani inasema Muhammad nani Isa ni alama ya kiyama. Hebu mpatie huyo. Nisomee hii Nasr Khamis 43:61. Hii Qur'ani fupi hiyo. Hiyo 43:61. Wa innahu la ilmu lisaa. Yeye ni alama ya kiyama, kwamba kinakaribia, si kwamba imefika. Maanake nyinyi wa Kristo huwa mnapenda kufasiri aya hii kwamba kiyama kimefika. Si kwamba kiyama kimefika, hapana. Ni alama kwamba kiyama imekaribia, iko karibu sana kutokea. Twende 43:61 Qur'ani. Aya, peleka pale beti mwalimu. Musa beti pale 43:61. Hii aya iko wazi kwamba yeye ni alama ya kiyama. Isa atakuja afe, akifa ipite miaka kadhaa, kama miaka 7, Mwenyezi Mungu aondoe watu wote ambao wako na imani, baadaye wabaki watu ambaye ni waovu, watu ambaye hawana maana, watu ambaye hata hakuna kitu linaingia hapa. Ndio wakati huo sasa parapanda itapigwa, wote wakufe. Twende mwalimu, 43:61.
Inasema hivi, kwa hakika kuteremsha kwa Isa,
Naam, kwa hakika kuteremka kwa Isa, yani kurudi kwake, kuteremka kwa Isa, amani imshukie.
amani imshukie, kabla siku ya kiyama.
Unaona, sio atateremka siku ya kiyama. Aya inakuja vizuri, kabla ya siku ya kiyama, yani kuteremka kwake kabla ya siku ya kiyama
Inaendelea kusema ni dalili ya kukaribia kiyama.
ndio ni dalili. Unaona, sio ni kiyama, ni alama ama ni dalili ya kukaribia kiyama.
Hiyo aya ni ya uongo. Unajua mimi
Afanye hivi. Chukua mic.
kile mimi wanaamini, sikiza.
Ngoja, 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 ngoja.
Qur'ani ukisoma 15
Asante. Asante. Ngoja, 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 ngoja. Mpe huyu mic kidogo.
nisomee 25:31 alafu ruke 41.
Ngoja, ngoja, mpe, ampe huyu.
Maneno ya Yesu kamili, yeye mwenyewe anasema na mdomo wake.
Ampe, mpe, mpe, mpe. Unajua wakati wewe umekuja ukasema, ukatengeza mambo yako. Haya, mimi nimekupa ilivyo, sasa unasema ni uongo. Ina maana hata nikusomea aya 100 itakuwa kwako uongo tu. Sasa kuliko uone kama hizi aya ni za uongo, afadhali tunaache ubishi, kwa sababu hatutaelewana.
Mwalimu,
Wewe ukileta Mathayo unalinganisha na Qur'ani, haiendi. Qur'ani 100% ni maneno ya Allah. Wama yantiku anil hawa in huwa ila wahyuha. 100%. Ukiingia kwa Mathayo 5% ndio pengine ya Mungu. Sasa wewe unataka kunitoa kwa ya Mungu 100% unipeleke kwa ya wanadamu ambaye ya Mungu inapatikana 5%. Hatuwezi enda.
Mwalimu huyu hayuko tayari kuelewa.
Haya, pale nje nani yuko na swali? Ama patia Musa. Musa, swali la mwisho, time ndio hiyo.
Naam. Mwalimu.
Haya, ya mwisho lakini. Haya, na kama kuna mtu ana swali, nani yuko na swali pale nje? Musa, swali la mwisho fupi tu.
Swali la mwisho ni Qur'ani 39 aya yake ya 12.
39:12. Aya.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inasema hivi: na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
39:12. Naam. Na pia haya. Swali.
Mwalimu,
Naam.
Musa alikuwa kiumbe?
Musa alikuwa kiumbe.
Alikuwa kiumbe. Aya inasema na pia nimeamrisha niwe wa kwanza wa viumbe.
Ndio. Katika
Ina maana viumbe zingine walikuwa
si walikuwa viumbe ala. Hii ni angalia, subiri. Miti ni kiumbe, wanyama subiri, wanyama ni kiumbe na mimi na wewe ni viumbe.
naam, naam, naam.
Kwa hiyo usiseme ati wa kwanza hakuna zingine.
Aha.
Inategemea wa kwanza wapi.
Amesema viumbe.
Hebu subiri. Nataka nikufungue kidogo akili. Ushaona mchezo ya kukimbia?
Naam, naam,
Watu wanashindana, si ndio? Katika mchezo huo kunapatikana wa kwanza, sio?
naam,
Tunasema wa kwanza ni mshindi, kweli?
naam, ndio.
Asante. Haya, mchezo ya kama kuswim, sawa?
Naam,
Wanapatikana watu kadhaa, sio?
naam,
Wanaswim wakiwa wengi, si ndio?
naam.
Lakini mshindi anakuwa wangapi?
Mmoja
Asante. Kwa hiyo tunasema huyu ni wa kwanza, lakini katika kuswim. Yule ni wa kwanza katika kukimbia. Kwa hiyo ukisikia mimi niwe wa kwanza katika viumbe, wa kwanza kufanyaje? Ndio swali.
imesema hivi, nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisilimisha.
Katika wanaojisalimisha.
Naam, naam,
Unasikia? Bi maana kwamba katika viumbe ambao wanajisalimisha, yeye awe wangapi?
wa kwanza.
Asante, ndiyo maana yake.
Haya, kujisalimisha ni kufanya nini?
Kujisalimisha, kuna maana nyingi ya kujisalimisha.
Aha. Naam, naam,
Sawa eh? Maana ya kwanza ni kusalimu amri.
naam, naam,
Ushasikia? Kwa hiyo wakati wewe inapokuwa kwamba imetokea kizaazaa ukasalimu amri, pale ushajisalimisha. Kama vile tunasema kwamba mhalifu amejisalimisha kituoni, amesalimu amri.
naam, naam, naam.
Maana ya pili ya kusalimu ni kusujudu.
Aha. Aha.
Unaposujudu pale tayari unasilimu.
Aha.
Maana ya ngapi?
Ya pili.
Maana ya tatu ni kutambua kwamba Mungu ni mmoja.
Mhm. Mhm.
Wakati unapotambua kwamba Mungu ni mmoja, pale pia unasilimu.
Mhm. Mhm.
Shanipata?
Nimekuelewa, nimeshakupata.
Maana ya nne ni kutoka katika dini nyingine na kujisalimisha katika amri ya Mungu, pale pia unasilimu.
Mhm. Aha. Naam. Naam.
Na maana ya mwisho ni pale kupokea maamrisho ya Mungu. Wakati Mungu anapokuteremshia yale maamrisho ukayakubali, pale pia unasilimu.
So katika hayo tano Muhammad akafanya lipi?
Yote.
Yote alikombaini tano.
Yote.
Sasa Musa akapatikana wapi hapa kama Muhammad ni yeye wa kwanza kufanya hayo maneno?
Nani?
Nabii Muhammad, sikiliza kidogo hapa, sikiliza kidogo.
Angalia, si angalia.
Nabii Musa anapatikana wapi ili hali Nabii Muhammad ni yeye wa kwanza kwa kuikombaini hayo maneno yote umeeleza matano?
Haya, Nabii Musa anapatikaniwa hapa kwa sababu hii. Hebu mwalimu, chukua hiyo Nasr Khamis 39:12, rudia. Wala sina tabu, kwa sababu Musa anapatikaniwa kwanza. Musa alisujudu. Soma Kutoka 34:8, tayari amesilimu. Musa katika amri 10 anafundisha Mungu ni mmoja, tayari amesilimu. Musa alikubali amri zote ya Mungu akazichukua, tayari amesilimu. Musa alikuwa tayari kupokea maamrisho ya Mungu, tayari amesilimu. Yote ameingia. Mwalimu, 39 kwanza 12.
Naam. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim,
Haya.
inasema hivi: na ameniamrisha niwe wa kwanza
Nafa ameniamrisha niwe wa kwanza kujisalimisha.
kujisalimisha miongoni mwa umma wangu.
Unaona, kwa hiyo pale ni miongoni mwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wa kwanza wa kujisalimisha katika umma wake. Na Musa alikuwa alijisalimisha katika umma wake, na Yesu alijisalimisha katika umma wake, na Daudi alijisalimisha katika umma wake. Kwa hiyo katika umati Muhammad aliyekuwa wa kwanza kujisalimisha ni Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo maana yake. Hakuna maana zaidi hapo.
Naeleweka right?
Ukitaka maana nyingine sina.
Hata usiniulize swali lingine sababu sina maana zaidi ya hiyo.
Mwalimu, Allahu mwalimu, hii ilikuwa rahisi sana.
Waislamu takbir. Ashaelewa. Ilikuwa rahisi.
Yeye alikuwa wa kwanza kwa umma wake.
Aya. Imebaki dakika ngapi jamani? Musa, una swali la mwisho ama kuna mtu ana swali? Time imeisha. Kwa hiyo haya. Baada dakika tatu. Hai dakika 3. Waislamu nafikiri Muhammad.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.